Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa, kwa sababu ile maneno ambayo tunaambiwa ya maandamano, nyinyi mnajua haya mambo ya Mheshimiwa rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kulete maandamano, kulete fujo na kulete vita. Hana sababu yeyote. Hii maandamano na fujo na vita ni ya kuharibu mali ya wananchi, kwa sababu hiyo ndio sera yake, hiyo ndio filosofia yake, hiyo ndio siasa yake ya kuendesha siasa kupitia mambo ya fujo na vita na maandamano. Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu huyu muungwana tunamjua na habadiliki na hawezi kubadilisha msimamo wake. Hii mambo ya maandamano alianza nyuma kule, alianza na kupanga mapinduzi ya serikali. Hapa katikati amepanga maandamano mwaka baada ya mwingine. Njia yake ya kutafuta uongozi ni kutumia njia ambayo siyo ya kikatiba, ile ya kupanda kupindua serikali, hiyo ingine ya maandamano na fujo, ingine ya vita na kupiganisha Wakenya,